Mr. Speaker. Kwa majina yangu naitwa Nuru Okanga, from Kakamega County, Matungu constituency, Orera Ward, aspirant wa 2027, sure bet, acting MCA, sure bet, be elected to 2027, sure bet. I rest my case. Party saa hii hatuwezi ongea kwa sababu bado kuna tumbo joto. Ukiongea mambo ya party saa hii utapigwa sana. So hata kuna mbunge anataka kusimama lakini hawezi sema party. Party yenyewe inajileta. Mr. Speaker, nitaenda kwa mada direct. Kuna vitu tunafaa tujiulizane sisi kama Wakenya. Mbona sisi tukigonjeka tunaenda kwa hizi mahospitali local? Hawa wabunge, magavana, wapi ma MCA, Oma tu peke yake unasikia ameenda South Africa. Oma tu peke yake ameenda Dubai. Oma tu ameenda Djibouti. Oma tu UK. Oma tu, yani wametembea hizi nchi zote kwa sababu ya Oma. Mr. Speaker, sisi ndio wajinga wananchi, kwa sababu taksi yetu inawapeleka kule nje, taksi yetu. Na hao wabunge wakiingia pale, unakuta mbunge amefanya pale mwaka moja, ako na pesa kama njugu. Wanaiba pesa yetu. Watoto wetu wakiletewa basari 5,000 5,000 ama 10 10, wanakata wanapeana 3,000 3,000 kwa watoto, wanapunguza hiyo basari, pesa wanaweka kule nje. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nimekuja nikakaa chini na nataka niambie wale viongozi ambao watakuja, hata kama sio mimi. Unajua mimi in future nitakuwa president wa hii nchi, watu wapende wasipende, kwa sababu nang'ang'ana na masomo. Nitakuwa, kizazi yangu itanichagua, ile kizazi itakuwa itanichagua. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nilikuwa president, nilisema na bado nasema, nikipata wewe ni governor, umeiba hapa pesa, umepeleka Dubai na kunyonga, kwa sababu sio watu wa Dubai wanakuchagua, ni watu wa Kenya hapa. Hawa watu wanaiba pesa wanapeleka nje, na after election ikifika wanaleta hiyo pesa wanaanza kutugawa mia mia. Tunakuwa umbwa, tunachukua hiyo pesa tunawachagua tena, wanaiba wanapeleka. Inafaa iwekwe sheria, ukiiba pesa uende ufiche nje, ukitoka kule nje ukilandi tu airport kamba Vietnam. Hatuwezi ruhusu wabunge, magavana, president wanaiba pesa wanaenda kuinvest nje, na hapa Kenya hatuna kazi. Haiwezekani, haiwezekani. Mimi nikuwa president, nyinyi na washua hawa mabwenyenye nitanyonga wote. Hawa watu wametuibia pesa na wameficha kule nje, na sisi hapa nje tunakula mawe, hatuna kazi. Mr. Speaker, ha?
Nuru, utanyonga? Utanyonga wezi ama mabwenyenye?
Wezi wale wameibia Kenya nitanyonga nikiwa president, and that is my manifesto. Ah, wewe achana mambo ya Itutu, kama uko na evidence enda kotini. Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Nuru.
ni nini?
Kuja, kuja, kuja.
I'm ready to take question come.
Ya Speaker, nimesikia member mwenzangu anasema eti pesa ya wanasiasa zinawekwa nje, sijui zingine ni za corruption. Question, zile za Sudi ulijua zilitoka wapi na ulimuuliza?
Leta nikujibu. Mr. Speaker, huyu ameuliza swali simple ya mtoto wa nasari. Pesa ya Mheshimiwa Oscar Sudi sio yake, ni taksi yangu na ni taksi yako na ni yako, inazunguka inarudi hapa chini. Na hiyo pesa ya Mheshimiwa Oscar Sudi nilinunua tingatinga, ameshaipata mshahara kwa hiyo pesa yake. Sio mimi nilipata share yangu.
And Mr. Speaker, Mr. Speaker, wacha niongee hii kitu itoke kwa wananchi na msikae wajinga. Pesa yoyote mwanasiasa anakupea sio ya mwanasiasa. Ile chumbu unanunua, hii nguo unanunua, hii longi unanunua, hii kiatu unanunua, hiyo pesa inarototi inaenda Central Bank. Central Bank inatumia mbunge mshahara. Mbunge anaona hiyo pesa anarudisha kwako, tena wewe unarudisha huko. Pesa inatembea, hakuna pesa ya mtu individual. Unaona?
Wewe na wewe ona ona.
So Mr. Speaker, wachana hiyo mambo ya share, hata wewe utapewa yako.
Ulikuwa na swali wewe?
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga naweza ambia Wakenya namna hii ya kwamba hawa wabunge wametuchosha. Kuna baadhi ya wabunge nimeona watu wa EACC wanafuata Mheshimiwa Babu Owino. Mimi nataka niambie watu wa EACC, wacha let me fua kofia kwanza. Mr. Speaker, nataka niambie watu wa EACC ya kwamba nyinyi, Mheshimiwa Babu Owino ile kazi amefanya hapa Embakasi hakuna mbunge ameifanya. Na wakitaka kwanza kufata wale watu wamekula hii Kenya, waanze na Mheshimiwa Waluke kule Western. Waluke ni mfungwa, alikula 300 million ya mahindi, bilion ya mahindi. Mimi kama Mluya naambia watu wa EACC, before mkuje kwa Babu, endeni mshike Waluke mweke ndani. Mkishatoka kwa Waluke, let me see name line up. Wale watu wameiba hii Kenya. Keep quiet. Keep quiet. Mr. Speaker, mtu wa pili EACC hadi ishike ni Mheshimiwa Honorable Musalia Mudavadi. Alikula makaburi hapa Lang'ata. Aliuza shamba ya makaburi hapa Lang'ata.
Kalonzo akakula jela.
Nyamaza wewe, you are no nothing. Mr. Speaker, mtu wa tatu, naendelea kunemu. Mtu wa tatu navaa weka ndani ni Mheshimiwa Wetangula, alikula embassy ya Kenya, ako kwa hii government. Kwa nini wasianze na wale watu wako kwa hiyo government?
Nuru, yaani list yako ni Waluya tu.
Mtu wa nne ambaye alikula pesa ya Kimwarer, William Samoei Ruto, 7 billion, 7 billion. Na wakamuuliza kwa media, akasema hiyo pesa ilikuwa chai ya kukunywa chai kwa nyumba yake. EACC lazima mjue, mkitaka kudili na corruption, wale wanatuongoza hapo juu ndio makapteni wa corruption, ndio mapresident wa corruption, ndio kila kitu wa corruption. Hao ndio wanachangia corruption. So Mr. Speaker, EACC haiwezi tuambia ati inafuata mtu kama hii kesi ya Waititu. Waititu ameshikwa akawekwa ndani kwa sababu ako upinzani. Hii serikali, wewe enda uoge na nitoka hapo. Enda uoge. Enda uoge. Mr. Speaker, hii government yenye iko saa hii, order. Mr. Speaker, hii government yenye